今日我哋兩班都有人打交，我俾人趕出校，點解啊？因為個死架仔咁唔公平，點解啊？
Sir 啊！哇！
家嘅班主任兼通識科老師。
Oh yeah. Kigongo hiki hapa kinaitwa Big Brother. Moja ya movie kali sana iliyoigizwa na Donnie Yen, moja ya drama na action ambayo utaipenda tu. Movie inaanza Donnie Yen ambaye anatumia jina la Henry akiwa katika ofisi ya shule moja sekondari ambayo inaitwa Takchi. Amekwenda shuleni hapo kuomba kuwa mwalimu. Kwanza mkuu wa shule alimkataza, lakini baada ya kuonyesha barua ya utawala aliyopewa peleki hapo anaamua kumkubalia. Hajui ni kwa nini mwamba huyo ameamua kufundisha shule hiyo yenye watoto watukutu na mshahara mdogo. Mara ya kwanza Henry anaingia darasani anakuta kila mwanafunzi yupo busy na mambo yake, wengine wanacheza game, wengine mziki na wengine wanapika darasani. Kila mtu alionekana kuwa busy na mambo yake. Hajali anazungumza nao, kila mmoja anampuzia. Mwalimu mwenzake mrembo anamwambia kwamba kama unataka kukaa vizuri na wanafunzi hao inatakiwa kuanza kuwajua kwamba walikuwa na maisha gani, lakini pia walikuwa wanapitia vipindi gani. Anakubali na kuanza kufanya hivyo. Siku moja mwanafunzi wa darasa lake aitwaye Jackie na kampani yake wanaamua kupambana na wanafunzi wengine baada ya Jackie kudhihakiwa. Wanapigana na kesi inapofika kwa mwalimu mkuu anaamua kuwafukuza shule, kitu ambacho Henry hakufurahishwa nacho, anaamua kuwatetea hivyo kupewa onyo la mwisho. Kwa kitendo hicho kila mmoja anamuona Henry kuwa mtu mwema, mwalimu ambaye alikuwa tofauti sana na walimu wengine shuleni hapo. Haachi kumfuatilia kila mwanafunzi, anagundua kuna wawili ambao ni ndugu hawapatani na baba yao na kuna msichana ambaye pia hapatani na baba yake kwa sababu tu anataka aache shule ili akaolewe. Kwa kuwa maisha si mepesi nyumbani kwao, Jackie anaamua kwenda kuomba kazi kwenye mgahawa mmoja mkubwa. Siku moja akiwa anafanya kazi hapo, kundi la watu kadhaa wanaingia na kuanza kuongea. Jackie anavutiwa na leta kuashia sigara. Bosi mmoja anaamua kuiba. Bosi anajua baadaye anawaagiza vijana wake wakampiga na kumwambia kwamba akitaka pesa ombe, na anampa pesa nyingi tu. Jackie anaamua kufanya kazi kwa bosi huyu ambaye anaitwa Yin Lo. Bosi huyu ni promoter wa mchezo wa ngumi. Siku moja kuna pambano la ngumi, Jackie anakwenda huko na kupewa maagizo ya kumlevya mpiganaji mmoja kwa kumwekea madawa kwenye chupa ya maji. Bahati mbaya kwake anashtukiwa na kupigwa. Uzuri kwake wakati amepigwa na kufungiwa ndani ya kabati, Henry anakwenda huko na kumtafuta, anagundua kwamba Jackie amefungiwa ndani. Anaamua kupambana na watu waliomo humo ndani, ikiwemo yule mpiganaji ambaye itakiwa kupanda ulingoni siku hiyo. Wote anawapiga. Kesho yake stori zote zikawa kuhusu yeye tu hapo. Sasa kila mwalimu na mwanafunzi wakawa wanataka kumuona. Anapokwenda shuleni anapokewa kwa mbwembwe nyingi, lakini yeye wala ajali, anaendelea na mambo yake na shule nzima inaanza kumheshimu kuanzia hapo. Uongozi wa shule ulishinikizwa ili afukuzwe shule kutokana na kile ambacho alikifanya. Shule ina jinsi inaamua kumfukuza, lakini wanafunzi wote wanakataa. Siku kadhaa baada ya kufukuzwa, sasa Yin Lo anakwenda na wenzake hapo shuleni kuleta fujo. Wakati wakiendelea na mambo hayo, Henry anatokea na kuanza kupambana nao. Anawapiga na anapoanza kupambana na Yin Lo, mwanaume huyo anamkumbusha namna alivyomvunja mkono kipindi cha nyuma. Henry anaanza kukumbuka kilichotokea na jinsi alivyopigana na Yin Lo miaka ya nyuma na kumvunja mkono. Lengo lake la kwenda kujiunga na shule hiyo, aliamini kuna siku angeonana na Yin Lo ili amuombe msamaha. Yin Lo alikuwa na ndoto ya kupiga piano, ila baada ya kuvunjika mkono ndoto zake zikapotea. Henry alijua hilo na ndio maana akaamua kurudi sehemu ambayo alikulia ili aweze kuonana na Yin Lo ili akamwombe msamaha kwa yote ambayo ilitokea. Pamoja na kumkumbusha hivyo, Yin Lo anataka kupigana na Henry. Zikapigwa, lakini hakuwa na uwezo wa kupigana naye, akajikuta akipigwa na baadaye kabisa Henry kumuomba msamaha wa kila kitu ambacho kilitokea. Alikuwa na ndoto ya kuwa mpiga piano, lakini ndoto yake ikavunjwa na Henry. Shuleni wanafunzi walifanya mtihani na kufaulu vizuri tu na kila mmoja akakamilisha ndoto yake. Ni moja ya filamu nzuri sana. Mtambo wa Gongo DJ namaliza kama ifuatavyo.